Hapa mtajua kwamba jana nilisema vizuri au mmelalia wengine. Kupitia umeme wa kuwepo.
Umeme haukuwepo. Wewe ulinyosha. Na huyo ana pata kipaimara huyo? Nani?
Yupi? Wewe Glory. Ah, pisha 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 Glory wewe.
Glory, mtoto wa katekista. Darasa ngapi? Sita. Wewe? Sita. Wewe? Watano. Wewe? Sita. Nani anaweza kuniambia leo tunafanya sherehe gani? Leo ya Jumapili tunafanya sherehe gani? Kwa nguvu. Kanisa leo linafanya sherehe gani? Sio kwenu hapa. Eh?
Kutukuka msalaba.
Kwa nguvu,
Kutukuka msalaba.
kwa nguvu.
Kutukuka msalaba.
Haya, semeni wote.
Kutukuka msalaba.
Kutukuka kwa msalaba.
Kutukuka kwa msalaba.
Sasa kutukuka kwa msalaba, katika hilo tunasherehekea nini au tunakumbuka nini? Kutukuka kwa msalaba maana yake nini baba? Sisi Wakristo Katoliki tunasherehekea nini maana yake? Tunakumbuka nini? Unaelewa nini kutukuka kwa msalaba? Eh? Ehe. Sema kwa nguvu kile kile kilichokuwa kichwani. Sema. Ehe, nani amsaidie? Ehe.
Kutukuza msalaba.
Ndiyo, kuutukuza msalaba. Maana yake nini kuutukuza msalaba?
Kuheshimu.
Uheshimu. Ehe. Mnaheshimu nini? Ndiyo, kuheshimu msalaba maana yake nini sasa? Tunauona msalaba, tunauona mia, ndiyo tunauheshimu. Maana tunaheshimu nini? Msalaba tu ule, mti tu ule, au nini? Ha?
Na Yesu.
Ha?
Na Yesu Kristo.
Yesu kafanya nini? Yesu kafanya nini? Kafanya nini?
Wake.
Ametufanya nini?
Ametukomboa kwa mateso, kifo na ufufuko wake.
Ehe. Ndio hii tunachosherehekea kutukuka kwa msalaba, maana ushindi wa Bwana wetu Yesu Kristo dhidi ya mauti, dhidi ya dhambi. Ushindi wa Kristo dhidi ya nini?
Mauti dhidi ya dhambi.
Dhambi. Kwa maana ametukomboa sisi. Kwa maneno mengine tunasherehekea upendo wa Mungu kwetu sisi nani?
Wanadamu.
Tunasherehekea nini?
Upendo wa Mungu kwetu sisi wanadamu.
Tunasherehekea nini?
Upendo wa Mungu kwetu sisi wanadamu.
Aha. Mungu mmoja na nafsi ngapi? Aha. Kwa nguvu zitaje.
Tatu. Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu.
Mungu Baba amefanya nini?
Ametuumba.
Mungu Mwana. Hapa hapa tumesema hapa leo kutukuka kwa msalaba kwa nguvu, kwa nguvu.
Ametukomboa. Ametukomboa.
Mungu Roho Mtakatifu
Ametutakasa.
kwa nguvu.
Ametutakasa na kutuletea Roho Mtakatifu.
Nani anaweza kuweka vizuri au jitahidi eh?
Ametutakasa na kutuletea uzima.
Makofi.
Yesu anampenda penda penda sana.
Leo Ya kipaimara mnampokea nani?
Sakramenti ya kipaimara tunampokea Roho Mtakatifu na mapaji yake.
Kwa nguvu.
Katika sakramenti ya kipaimara tunampokea Roho Mtakatifu na mapaji yake.
Je, unafahamu Roho Mtakatifu atafanya nini ndani yako? Unajua Roho Mtakatifu atafanya nini ndani yako? Si swali ndawahoji wote leo mule ndani. Ehe.
Atatutakasa na kutuletea uzima.
Ha?
Atatutakasa na kutuletea uzima.
Kwa nguvu.
Atatutakasa na kutuletea uzima.
Amejibu vizuri kidogo, makofi.
Yesu anampenda penda penda sana.
Leo nitawapaka mafuta leo. Je, haya mafuta nitakayowapaka ni mafuta ya wakatikumeni au mafuta ya wagonjwa?
Mafuta ya ukatekumeni.
Ha?
Mafuta ya ukatekumeni.
Leo peke yako ndakufuta ya wakatikumeni wewe, kwa sababu wewe hujabatizwa. Aha. Msaidie Anastasia, msaidie kaka yako, ndakupaka leo mafuta gani? Ya wagonjwa au ya wakatikumeni? Wewe unaumwa? Sasa msana nakupaka mafuta ya wagonjwa. Wewe nakupaka ya wagonjwa, huyu nampaka wakatikumeni. Kwa sababu wewe mgonjwa, huyu hajabatizwa. Ehe, cheupe.
Kwa mafuta ya Krisma.
Kwa nguvu.
Mafuta ya Krisma takatifu.
Kwa nguvu.
Mafuta ya Krisma takatifu.
Mafuta gani? Kwa nguvu. Wewe mafuta gani?
Mafuta ya Krisma takatifu.
Mafuta?
Ya Krisma takatifu.
Haya, mpigeni makofi huyu.
Yesu anampenda penda penda sana.
Je, haya mafuta ya Krisma takatifu nitawapaka wapi? Mgongoni au mguuni? Eh? Wapi? Makofi.
Yesu anampenda penda penda sana.
Huyu anayetukomboa, aliyetukomboa msalabani, Bwana wetu Yesu Kristo alizaliwa wapi? Eh? Kwa nguvu. Betlehemu uwanjani tu au Betlehemu wapi? Eh? Makofi.
Yesu anampenda penda penda sana.
Na pale Betlehemu pangoni alipozaliwa mtoto Yesu kulikuwa na nini? Alizungukwa na nini? Ehe. Fugo.
Mzee, niwekee bando.
Fugo gani? Ehe. Ehe. Punda. Mbuzi. Makofi.
Yesu anampenda penda penda sana.
Baba mlishi wa Bwana wetu Yesu Kristo anaitwa nani?
Anaitwa Yosefu.
Kwa nguvu Bwana, jiamini, mtoto wa kiume.
Baba mlezi wa Yesu anaitwa Yosefu.
Makofi.
Yesu anampenda penda penda sana.
Taja mapaji saba ya Roho Mtakatifu. Ngoja kwanza, ehe. Mapaji saba ambayo leo utayapokea.
Hekima, akili, nguvu, elimu, ibada,
Ehe. Ehe. Mhm. Mhm. Mhm.
shauri, uchaji wa Mungu.
Mhm. Makofi.
Yesu anampenda penda penda sana.
Sakramenti ziko ngapi?
7.
Zitaje.
Ubatizo, kipaimara, Ekaristi Takatifu, kitubio,
Mhm. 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 Mhm.
mpako mtakatifu wa wagonjwa, daraja takatifu, upadre, ndoa.
Mhm. Mhm. Makofi.
Yesu Anampenda penda penda sana.
Paroko wako huyo sasa hivi ameshapokea sakramenti ngapi?
Amepokea sakramenti ubatizo, Ekaristi Takatifu, kipaimara na daraja takatifu.
Zitaje alizopokea. Sema tena kwa nguvu yeye asikie.
Ubatizo, Ekaristi Takatifu, kipaimara na daraja takatifu.
Makofi kwake.
Yesu anampenda penda penda sana.
Bado daraja gani hajapokea? Bado sakramenti gani hajapokea huyu? Paroko na mpango. Paroko na mpango wa kupokea. Sakramenti.
Mpako Mtakatifu wa wagonjwa.
Bado mpango mtakatifu wa wagonjwa Na ndoa hajapokea ndoa? Atapokea huyu?
Hapana.
Hawezi kupokea mpaka kufa.
Uaskofu.
Na uaskofu.
Anaweza akapokea.
Lazima mjipigie makofi.
Yesu anampenda penda penda sana.
Baba Mtakatifu sasa hivi anaitwa nani?
Baba Mtakatifu wa leo anaitwa Papa Leo wa 14.
Anaitwa Mpigieni makofi.
Papa Leo wa 14.
Yesu anampenda penda penda sana.
Mwaka huu kanisa linasherehekea nini? Mwaka mzima huu.
Jubilei.
Kwa nguvu.
Jubilei.
Jubilei 2020.
5.
Majibu yake tukisema Jubilei 2025,
Mahujaji katika matumaini.
Jubilei 2025,
Mahujaji katika matumaini.
Mahujaji katika matumaini.
Jubilei 2025.
Safi sana. Mizizi ya dhambi itaje ni ngapi? Kwa nguvu. Taje, msaidie Juliana. Mizizi ya dhambi. Msaidie.
Majivuno, choyo, zinaa, usherati, wivu, uvivu, ulevi na ulavi, hasira.
Aha. Makofi kwake.
Yesu anampenda penda penda sana.
Sasa katika hii mizizi ya dhambi aliyotaja Faith, wewe mzizi wa dhambi upi unaupenda sana? Ha? Unapenda sana hasira, baba paroko. Pende hata mzizi wa dhambi mmoja, imeshasema dhambi, umesema sipendi kabisa, na unasali na kuomba usiwe au usipatwe na dhambi hizo, sawa? Pende hata mzizi wa dhambi mmoja. Na mwingine hapo anapendaga ulevi hapa na ulafi. Mwingine choyo Mwingine choyo. Na wengine wako nyuma kule. Wewe njoo sogea mbele wewe. Uliyesuka vizuri sogea tena. Paroko wako anaitwa nani?
Paroko.
Paroko wako anaitwa nani?
Daniel Mapunda.
Kwa nguvu.
Daniel Mapunda.
Kwa nguvu.
Daniel Mapunda.
Sasa unamtabiria kuwa papa eh? Sawa. Wewe bwana wewe. Askofu wako anaitwa nani? Kwa nguvu. Kwa nguvu.
Askofu Philibert Mhasi.
Haya, pigieni makofi.
Yesu anampenda penda penda sana.
Sasa kwa mwaka kuna Dominika ngapi? Kuna Jumapili ngapi kwa mwaka?
Wewe unakujaga kanisani kwa mwaka mara tatu tu Jumapili?
48.
Hamna. Hamna. Karibia kidogo.
34.
Makofi.
Yesu anatupenda penda penda sana.
Sasa hizo leo ya ngapi? Leo Jumapili ya ngapi? Kwa nguvu.
24.
Makofi.
Yesu anatupenda penda penda sana.
Taja vipindi vya liturujia katika mwaka.
Majilio.
Majilio,
Noeli.
Noeli,
Pasaka. Kwaresma.
Kwaresma, Pasaka,
Kipindi cha mwaka.
Kipindi cha kawaida cha mwaka. Makofi mjipigie.
Yesu anatupenda penda penda sana.
Nani alimpasha habari Maria kwamba atamzaa mwana?
Mimi hapa.
Nani alimpasha habari Bikira Maria kwamba atamzaa mwana, atapata ujauzito na kumzaa mwana? Bwana, mbona unajificha huku nyuma? Mfanye mjanja. Wewe njoo. Taja
Malaika Gabrieli.
Kwa nguvu.
Malaika Gabrieli.
Malaika Gabrieli, makofi.
Yesu anampenda penda penda sana.
Malaika Gabrieli alitumwa na nani?
Mtamtoboa mo.
Nani? Alitumwa na nani? Alitumwa na nani?
Mungu.
Makofi.
Yesu anampenda penda penda sana.
Haya, sasa niwapatie sakramenti ya kipaimara na siwapatie?
Tupatie.
Ha?
Tupatie.
Swali la mwisho, nitakapowapaka mafuta alafu nitafanya nini? Nitawapiga nini? Kofi au kibao kwa nguvu. Kwa nini wapiga kofi?
Kuwa askari hodari wa Yesu. Kuwa askari hodari wa Yesu Kristo.
Sawa, ingine kwa nini? Sawa, Mara safi.
Kwa askari hodari kwa Yesu Kristo.
Askari wa kutetea imani, lakini zaidi sana pia kuwa wavumilivu katika mateso na magumu. Ndio maana katika mapaji saba yale mnapewa paji la nguvu, maana kuwa imara, kuwa mashahidi imara, majasiri, msitetereke. Pata mateso, maumivu kidogo tu, mimi naacha Ukatoliki, naacha Ukristo, naingia Uislamu. Umeelewa? Ndio. Sasa nyinyi wakina dada, ikitokea hapa sijui nani wa dini nyingine ana burungutu la fedha, mnahamia huko. Ndio maana leo nitawapiga kibao kwa nguvu. Na wala usikunje uso. Ukianza kukunja tu, huyu hafai, hawezi kutetea. Akipata magumu kidogo tu anaanza kulia lia na kuacha. Kumbe hata nikikupiga kwa nguvu wewe unatulia tu, kwamba wewe ni askari hodari, imara, mwaminifu. Unavumilia mateso na magumu, sawa? Haya, tujipigie makofi.
Yesu anatupenda penda penda sana.
Haya, baba paroko, asante. Vijana wako wameandaliwa vizuri. Basi tujitayarishe kwa ibada ya misa. Wanaanzia ndani au wana?
Tunaanzia nje.
Haya, tunaenda kuvaa.